Kuna jina la Kiislamu naloliona.
Ni kweli nina jina la Kiislamu.
Unaitwa nani?
Hamisi Jumanne Somo.
Tule kuonana?
Hapana.
Tule kuongea mahali popote?
Hapana.
WhatsApp, mtandao wote?
Hapana.
Nataka nikutabirie. Uko tayari?
Bila shaka.
Kuna mtu aliyekulaani maisha yako. Kuna mtu alifanyaje?
Aliwahi kulaani maisha yangu.
Kipindi cha nyuma sana.
Sawa.
Mungu anipeleka katika eneo ambalo ili eneo ni kama tambarare, tambarare hivi. Lakini kwenye ile eneo nazungumzia nyumbani kwenu.
Sawa.
Ile eneo tambarare, unanisikia?
Ndio. Ndio.
Alafu kwenye ile eneo kuna mchanga juu.
Sawa.
Mungu anipeleka katika eneo kama lile pale.
Ni kweli. Ni kweli.
Nilipofika nyumbani kwenu nikakuta nyumba ya kwenu ambayo inaangalia namna hii.
Ni kweli.
Nyumba mimi inaangalia namna hii.
Ni kweli.
Hii nyumba ni nyumba ambayo nikaona kama ya zamani lakini haijaisha.
Sawa kabisa.
Haijaisha hii nyumba.
Ni kweli.
Mlango uko katikati hapa. Na mara nyingi mlango haufungwi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Mara nyingi mlango haufungwi.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Nilipokuwa hapa nyumbani nikaangalia upande wa kushoto hivi. Upande wa nini?
Wa kushoto.
Kuna shimo liko upande wa kushoto.
Ni kweli.
Kuna shimo ambalo liko upande wa kushoto.
Ni kweli.
Kuna shimo ambalo liko upande wa kushoto.
Lipo.
Lipo.
Ndio.
Deeper, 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 man of God, deeper. Prophesy, prophesy, prophesy.
Hallelujah.
Prophesy major.
Nilipofika hapa kuna mwanamke mchawi mfupi mweusi hivi.
Sawa. Sawa.
Nikaona akilaani familia. Namuona akisema baba wa hii nyumba, hii familia asikae kwenye hii nyumba. Akasema na watoto wa hii nyumba wasambaratike na maisha yao kamwe yasifanikiwe mahali popote.
Ni kweli.
Ni kweli kwa sababu gani?
Ni kweli kwa sababu familia yetu imesambaratika.
Nimesema
Pia maisha ni magumu. Kila anachofanya hakifanyiki.
Deeper, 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 deeper.
baba yako yuko wapi?
Baba yupo.
Baba yupo.
Ndio.
Huyu baba tayari unataka kumuondoa.
Ni kweli.
Unataka kufanyaje?
Kumuondoa.
Baba yako ana hali mbaya. Tunapozungumza hivi baba yako ana shida ya ini.
Ni kweli kabisa.
Ana shida ya ini.
Deeper, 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 deeper. Prophesy, prophesy.
Huyu mwanamke mchawi akasema, akafanyaje?
Akasema
Akasema wewe, kwa sababu wewe naona kama vile kuna jina la Kiislamu naloliona. Unanisikia?
bila shaka nakusikia na jina la Kiislamu.
Bila shaka nini? Unanisikia?
Ni kweli nina jina la Kiislamu.
Unaitwa nani?
Hamisi Jumanne Somo.
Simama mshangilie Yesu, simama, simama.
Kama
Ruka juu, sema fire.
huyu mwanamke mchawi namuona akisema wewe, kwa sababu nyota yako inang'aa, wewe watakufanya kitu hichi kimoja. Usiishi na wewe, usiishi sehemu moja. Kila utakapoenda uende uchukiwe. Uende ukianza vizuri, baada ya hapo utachukiwa na watu. Utaanza vizuri, utachukiwa na watu.
Ni kweli hicho kitu ninacho na kinatokea.
Simama juu, sema nabii tabiri. Sema tabiri nabii.
Lakini zaidi sana wakasema pia usiishi na mwanamke.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Usiishi na nani?
Na mwanamke.
Uoe, uache, uoe, uache, mwanamke aondoke.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli nini?
Nimeachiwa watoto. Nimeoa mwanamke wa kwanza, nikazaa naye watoto wawili, nikaoa mwanamke wa pili, nimezaa naye watoto wawili, sipo nao mpaka sasa.
Ruka juu, sema nabii tabiri kwenye maisha yangu. Sema nabii nitabirie na mimi.
Nilikuwa nawafundisha, alafu ndo nakuja sasa kwenye matendo.
Oh yes. Oh yes.
Lakini zaidi sana huyu mwanamke mchawi akasema atakuwa kwenye pombe.
Oh yes. Oh yes.
Ni kweli kabisa. Pombe inanitesa. Ni kweli pombe inanitesa.
Na akasema tumbo lako, kwenye utumbo utapata shida. Utafanyaje?
Utapata shida.
Na utashindwa kula. Kila kitu unajikuta unatapika.
Ni kweli. Appetite ya kula sina.
Lakini Mungu amenituma leo nikutenge na huyu mwanamke mchawi
Oh yes.
Nitenge naye.
na maisha yako yaenda kubadilika hapa.
Amina.
Ukitoka hapa Mungu atakupa mwanamke, utamuoa na mtaachana tena.
Na Amen. Amina.
Lakini namba mbili, ile kiu ya pombe itaondoka ndani yako.
Oh
Namba tatu, yale ya kuchukiwa itaondoka kwako katika jina la Yesu.
Oh yes.
Mlete, mlete. Can you prophesy? Sema prophesy.
Prophesy.
The name of Jesus. Mlete, mlete.
Say prophesy. Say prophesy. Deeper man of God.
Damu ya Yesu.
Power. Luka juu sema fire.
Nimekufungua kuanzia sasa, mlete. The name of Jesus. Umefunguliwa. Maisha yako yamefunguliwa.
Oh yes.
Nenda aketi.